Njia za asili za uhamasishaji jamii kushiriki shughuli mbalimbali za maendeleo mkoani Geita zimetajwa kuwa ni chachu ya wananchi kuhamasika na kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Afisa mwandikishaji wa jimbo la Geita mjini, Yered Mienzi, ameitaja njia hii ya asili maarufu kama POROMONDO kuwa imechangia kwa wananchi wengi kujitokeza na kwamba watavuka lengo la uandikishaji.
Mwitikio ni mzuri kwa sababu sehemu kubwa sisi tumetumia hata njia zile za asili za kuhamasishana kwenye maeneo ya vijiji, wao wanaita POROMONDO. Ni zile tarumbeta zao na ngoma na filimbi na matangazo ya wenyeji ambayo yanatumika mara nyingi kuhamasisha wananchi wajitokeze kwenye mazoezi kama haya. Kwa hiyo eneo la kwanza tunaamini kabisa kwa namna tunavyoenenda sisi, tageti yetu ya kufikisha angalau waandikishwaji 50,000 inaweza kufikiwa, kwa sababu katika hizi siku mbili unaona tayari tumeshavuka 15,000 na ukiangalia ni kama kunakuwa na ongezeko la watu wanaojitokeza. Kwa kweli vijana wamekuwa ni wengi na tumefurahia na mwitikio wa vijana, lakini pia Geita ni eneo la shughuli nyingi za kibiashara ikiwemo biashara za madini, uchimbaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa wahamiaji kutoka maeneo tofauti tofauti ambao wamekuja kutafuta riziki na wenyewe wameongeza idadi ya watu ambao wanajitokeza kujiandikisha.
Baadhi ya wananchi waliokutwa na kamera yetu ya Uchaguzi TV wanatoa ushuhuda wa namna ambavyo uboreshaji ulivyo na umuhimu wake.
Nashukuru kwa kweli, mambo yanaenda vizuri. Tunaendelea na harakati za kuboresha taarifa za kitambulisho cha upiga kura. Mimi nashukuru kwa kweli Mungu nimepata na nitapiga kura kama kawaida. Tunafurahi sana jamani, asanteni kwa kutuletea hizi huduma hapa. Tunashukuru sana. Zoezi ni zuri kwa kweli. Tulikuwa tunapanga foleni, tunaenda moja moja tunajiandikisha. Nashukuru kwa kweli tumepata vizuri na tutapiga kura kama kawaida, tutachagua viongozi walio sahihi. Hamna changamoto yoyote kwa kweli, yani ni raha tu kwa kweli. Tunashukuru sana.
Nimefurahishwa na tukio hili la uandikishaji wa wapiga kura. Kwanza ni tukio ambalo nililisubiria sana, maana nilimisi awamu iliyopita kujiandikisha, lakini ninafurahi kwa sababu nimepata nafasi leo. Kwa hiyo nipo hapo kwa ajili ya jukumu hilo la kujiandikisha. Waandishi wa habari, ni kwamba watu wanazidi kuandikishwa na wapo watu wengi ambao wamekwisha kuandikishwa, na sisi tunasubiria muda sio mrefu tutakwenda kutimiza kukamilisha programu hiyo. Zoezi hili lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu linatupeleka moja kwa moja kwenye mchakato wa uchaguzi. Na sisi kama wananchi lazima tushiriki uchaguzi ambao ni haki ya msingi ya kila mwananchi kushiriki, na hivyo tunaweza tukaliona katika mtazamo mzuri sana zoezi hili.
Nimeshukuru kupata kitambulisho, huduma ni nzuri, nimeifurahia. Nimekuja, nimevumilia toka saa 3 nimepata kitambulisho. Watoa huduma wako sawa, hamna bugu zote kelele. Mimi nashukuru jamani kwa hilo yani. Nimekuja mwenyewe kama mwenyewe tu asubuhi.
Naye mkuu wa mkoa huu wa Geita, Martin Shigela, ametumia fursa hii ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoendelea katika mikoa ya Geita na Kagera kuboresha taarifa zake kabla siku 7 za uboreshaji zilizowekwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hazijamalizika.
Mwaka 2020 nilijiandikisha kupiga kura nikiwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo na kura yangu kwa mwaka 2020 nilipiga katika mkoa wa Tanga. Sasa kwa mwaka huu zoezi la maboresho na uandikishaji mpya wa daftari la kudumu la wapiga kura katika Tume Huru ya Uchaguzi limefanyika nikiwa nimeshahamishiwa katika mkoa wa Geita. Kama mwananchi mwenye haki ya kupiga kura na kama mwananchi anayependa maendeleo na anataka kuchagua viongozi ambao wana maono, viongozi ambao wanafanya kazi nzuri ya kutuletea maendeleo, nimeona mimi nije nijumuike na wananchi wenzangu wa mkoa wa Geita Kuja kushiriki katika maboresho ya daftari, kuja kushiriki katika uandikishaji wa daftari la kudumu, ili na mimi itakapofika mwaka 2025 niwe na haki ya msingi ya kumchagua kiongozi. Nafarijika kuona kwamba zoezi hilo limefanyika na kwa kweli nimepata kitambulisho changu hiki hapa. Sasa mimi ni mkazi halali na mpiga kura halali wa jimbo hili la Geita mjini, ambapo nitapata fursa ya kuchagua rais, mbunge na diwani kutoka kwenye wilaya hii na mkoa huu wa Geita. Nitumie fursa hii kwa wakati mwingine kwanza kuipongeza Tume ya Uchaguzi. Imeweka utaratibu mzuri, imeweka vituo vingi, imeweka watumishi ambao kwa kweli wana weledi na wanafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Mimi nimefika hapa hata dakika 5 sijamaliza, nimepata kitambulisho changu. Niwasihi wananchi wa mkoa huu, wale wote ambao wamefikisha miaka 18 na kuendelea, ambao hawakujiandikisha mwaka 2020, watumie nafasi hii kati ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8 ndani ya wiki hii kuhakikisha wanajiandikisha kwenye daftari la kudumu, na uandikishaji unafanyika kwenye vituo vilivyopo karibia na makazi yao. Kwa hiyo wakitaka kwenda kujiandikisha, kama hawajui kituo kiko wapi, wamuulize mtendaji wetu wa kata, waulize viongozi wa serikali walioko kule, waweze kwenda kuandikisha ili waweze kushiriki kuchagua viongozi.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa ya Geita na Kagera ulioanza Agosti 5 unatarajiwa kukamilika Jumapili ya Agosti 11, 2024 ili kupisha uboreshaji huo kuendelea kwa mikoa ya Mwanza na Shinyanga unaotarajiwa kuanza Agosti 21 hadi 27, 2024 ukiwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Geita, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.